Sauti za Radio Taifa popote ulipo, kila wakati.
Nikienda shule nilikuwa na shiko na hii kitu inaitwa daydreaming. Unaona, nilikuwa saa yote niko absent minded. Kwanza nilikuwa nakaa karibu na dirisha ndio niangalie angalie huko nje.
So ilikuwa ni shetani, ilikuwa ni roho.
That was dangerous. Shetani mbaya. Mm.
So baada ya kufanya hivyo, the spirit now dried.
Mm.
Haingeweza kutoka once na ikwishe, but pace yake ikakatishwa.
Mm, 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 mm. Eh. Haikuwa venye ilikuwa.
Naweza kuta nimekaa wiki moja nafanya.
Wakaniambia sasa hii haijateremka. Nawekwa inakuja 17, inakuja 13, inarudi 24. Inakataa kwenda. Wakaniambia hii hata utoki hapa. Ni kama utalala leo, pigia mzee umwambie unalala.
We mwenyewe umeenda tu just for a check up, lakini unaambiwa utalala.
Nimeenda check up.
Ukiwaona jinsi walivyo leo, usidhani wamekuwa hivyo tangu zamani. Wamepitia mengi sana. Karibu kwenye Kisa Changu naye Cynthia Anyango.
Ni Kisa Changu, na leo alikuwa nimekuambia toka saa 3 asubuhi nitakuwa naye mrembo, na ni mrembo kweli kweli, maanake saizi unamuona live katika peji yangu ya Cynthia Anyango, pia peji yake yuko live pale, anaitwa Gloria Moraa, amefika ndani ya Radio Taifa. Vipi mambo Gloria?
Niko salama nashukuru, labda wewe.
Unajua mimi nilikupigia simu tu na ukaitikia wito, nikasema ama ananichezea
Mi wasichezi.
Manake macelebs wengi wanapeleka mtu hivi hivi hivi, kitambo umpate ni mwezi mmoja miezi miwili.
Natumai, nafikiria, wacha nijaribu kuongea hizo Kiswahili zenyu. Natumai na nafikiri ya kwamba ulinipata nikiwa nimeamka na mguu wangu wa kulia.
Wa kulia vizuri.
Ungenipata na mkono wangu wa kushoto, kwa kweli ningekwambia mambo mengine matofauti.
Ungesema eti oh, niko busy nini na nini.
Niko busy, tafadhali nipigie siku nyingine ama tuonane next month.
Nyingine. Yes.
Yeah, so ulinipata nimeamka na mguu wangu wa kulia.
Lakini nakwambia hiyo spirit ya kuamka na mguu wa kulia iendelee hivyo hivyo.
Iendelee hivyo hivyo.
Maanake ni nzuri sana na utaenda nayo mbali.
Amina, huwa napenda kuamka na mguu wa kulia, wa kushoto nakuletea visirani siku mzima ama wiki nzima.
Wa kulia. Ndio hapo utakosa hata chakula bwana.
Oh yeah, kabisa.
Wanasema kabla tujaendelea, wanasema kina mama kwamba jamani watoto wanakula. Sijui wewe vipi kwako?
Wanakula kama mchwa. Wanakula kama mchwa first of all, alafu nikikumbuka wanafunga skuli leo.
Leo Tarehe 26 We.
Kuna siku 10 peke yake. Na tarehe 26 wanarudi skuli. Alafu ujue sasa tunalipa school fees upya kabisa.
Ndio hapo, maana zimefungwa.
Ndio hapo sasa unajua watu wenyewe kama sisi ambao wako na watoto ekari mzima, unalilia chooni.
Mzima. Unafanyaje?
Unang'ang'ana tu sasa ufanye nini? Hauwezi jiua.
Maana watoto ni baraka.
Nikianza kutembea, watoto ni baraka, nikianza kutembea uchi huko kwa barabara, heri hiyo akili nitumie nijue vile nafikiria kutafuta hiyo inaitwanga karo ya shule.
Karo. Lakini
Lakini kweli kwa hii mwaka, tuseme hii mwaka kweli tumeumia sana kama wazazi.
Tumeumia.
I think tumekuwa na terms kama 7 jamani.
Tumeumia. Kabisa bwana.
Tumeumia sana, tumeumia. Hata nashindwa kwa nini sijakonda. Sielewi kwa nini sijakonda.
Na ndio bado unazidi kung'aa.
Nazidi kuiva.
Maana umeiva kuiva bwana.
Inaitwa a grace of God.
Kabisa, ni neema.
Yes. Neema yake Mwenyezi Mungu kabisa.
Karibu sana Gloria.
Nashukuru sana.
Nimefurahi kukuona.
Karibu sana.
Nilianza kukuona ukiact kitambo sana bwana. Mpaka watu wanafikiria eti labda Gloria ana 50 kwa sababu walikuona kitambo, labda 50 years.
Kabisa. Oh yes, waliniona kitambo. Nilianza acting professionally, nilianza mwezi wa mwaka wa 2016.
2016.
No, 2006.
Na sita.
Hii Kiswahili unafikiri ni rahisi?
2006, Si ndio?
Ya kuandika ndio inanibamba.
Ndio, lakini ya kuongea.
Ya kuongea kidogo inaleta bugdha. So nilianza 2006.
2006,
Nilikuwa nimemaliza skuli 2004.
Yes.
Vile nimaliza skuli, I was very good in drama. Nilikuwa nafanya drama festivals, music festivals. Mimi nilikuwa always top.
Yes.
The best actress, the best everything, dancing, the best dance.
Yes.
Yani nilikuwa kimbelembele. Hakuna mali siko, nilikuwa umbenye kimbelembele number 1.
Yaani uko zote zote. Uko.
Nilikuwa hata naitwa Kasuku skuli.
Na ndio inakusaidia?
Imenisaidia sana up to now.
Yes.
So nikamaliza skuli 2004. Wakati huo nilikuwa na boyfriend. Nikiwa bado shule, niko na boyfriend.
Tayari. Jamani.
Nilimaliza tu pepa ya mwisho hivi. Nikakujiba, nikaenda nikabadilisha nguo na nikaingia kwa boyfriend yangu.
Ukaolegwa.
Immediately nikaolewa. So ndo huyo mtoto wangu mwenye ako campus nikampata 2005.
Ai Mungu wangu.
Ndio huyo kabisa. Kama niko mtoto tu bado hata sijielewi, sijaishi maisha, you know.
Sasa hujajua maisha ni nini?
So kutoka hapo nikakaa 2005, then 2006 nikakutana.
Yes.
I always like talking about him because he was my client, alikuwa client wangu. Alafu siku moja
Na huyo my then husband, nikamwambia, "Babe, siuambie huyu mtu na actingi," kwa sababu nilikuwa namuona kwa TV sana.
Yes. Oh, ehe. Nani huyo?
Anaitwa Ainea Ojiambo. He's my godfather kwa industry.
Namjua, namjua Ojiambo.
Bila yeye singekuwa mahali niko hapa sasa hivi.
Ah, yeye naye ameact sana.
Ameact sana. So ndio nikamweleza kumweleza kumbe kulikuwa na auditions the next week za Tahidi High.
Yes. Ehe.
Nikaenda, and let me tell you this is some Tahidi High ndo nilianza sasa huko.
Ulikuwa Tahidi High? Ah, oh, yes.
Lakini sasa nikianza, hii ni laini napenda kutumianga na kila mtu, ndio mtu akuwe na ile hope.
Ehe. Yes.
Sijui hope nimesahau na Kiswahili.
Natumaini.
Na tumaini, ile tumaini ya kwamba I can actually make it. So nikiitwa kwa Tahidi High sikuwahi patiwa mstari hata moja.
Kweli. Eh?
Nilikuwa wale wanajaza darasa.
Eh.
Najaza darasa.
Oh, yes.
Siongei wale hivyo tu, hakuna kuongea, sina mistari kwenye scripts.
Ah. Kweli, naelewa.
So with time kuna mtu mmoja, sijui ni bahati mzuri ama bahati mbaya, nasema Mwenyezi Mungu alinionekania akanipatia hiyo neema hiyo siku.
Yes.
Mtu alikuwa anafaa kupatia na mistari akakuwa ni mgonjwa, akakuwa hayuko.
Akakosekana.
Wakauliza nani anasema hii mstari, mimi na kimelemele yangu nikasema naweza sema.
Sari, usema niweza, eh.
Ile vile nilivyosema huo mstari mmoja, ilikuwa mstari mmoja.
Yes. Naam.
Huyo producer akasema huyu msichana asiwahi kosa kwa script yangu.
Alikuwa wapi?
Alikuwa wapi? Kumbe nimekuwa tu darasani hapo nikipiga nikishangilia and all that.
Jamani. Yes.
So hivyo tu, and just like that nikaendelea hapo Tahidi High.
Hivyo,
Kutoka hapo the next year nikakuwa poached.
Yes. We wakapochi.
Wakapoach watu wa NTV wakanipoach kwenda kwa Wingu la Moto. Just like that nikafanya Wingu la Moto.
Tunaijua wingu la moto.
Kutoka hapo nikaenda nikafanya Makutano Junction.
Junction,
Sasa ikakuwa Makutano Junction nikiitwa niko na mimba.
Pia Ainea yuko hapo.
Ainea bado Wingu la Moto Ainea ndiye alinifanya recommendation.
Yuko Jana pia.
Makutano there, no, Makutano was a fight. It was a fight because Makutano ilikuwa inatakwa na watu wengi because walikuwa wanalipa vizuri.
Wengi, Vizuri. Oh, ha.
So walikuwa wanataka roles mbili. It had around 300 people.
We, wengi, wengi, yes.
Yes. And nikapenya.
Ukapenya.
Sa sikukaa sana manake ilipata nilikuwa kumbe niko mjamzito wa mtoto wangu wa pili.
Yes.
Na sasa ilikuwa inataka mtu anakimbia kimbia, msichana mdogo. So ikafika mahali nikashindwa, manake nilikuwa ujauzito ya mtoto wangu wa pili.
Usingeweza. Ukashindwa, kwa sababu ya ujauzito.
Sasa that was in 2009.
Pili. Na
Yeah, so nikatoka hapo nikatoka nikafanya Melody Makers, nikatoka nikaenda nikafanya Tabasamu.
Tabasamu,
Nao Tabasamu ikakuwa hit kubwa sana kwa Wakenya, especially because ilikuwa na wasichana warembo warembo na inatokea masaa ya usiku, ile masaa watu sasa wakapenda kile kipindi.
Yes. Usiku, naijua, nakijua sana.
Yes, watu wakapenda kile kipindi.
Kipindi,
Yeah. So from there nikatoka nikaenda from Tabasamu nikaenda Jastorina.
Tabasamu.
Jastorina, sijui kama unakumbuka Jastorina, but hapo katikati kuna zile nifanya kidogo kidogo, but Jastorina was also a main one, but bahati mbaya
Jasturina, vizuri. Ni nzuri. Mwingine akafa. Jasturina akafa, Akaisha.
Jastorina mwenyewe akafa, so kipindi kikafika kikomo. Kutoka hapo nikienda nikafanya kingine kinaitwa Mchungaji.
Mchungaji.
No, before Mchungaji nikafanya hizi ma movies za Mnet, African movies.
Mnet sasa.
Nikafanya kipindi kinaitwa Keru.
Yes.
Keru ilikuwa kipindi kikubwa sana kwa K24.
But,
Nikafanya nyingine inaitwa La Msingi, ilikuwa inakuja kwa, hata sikumbuki ilikuwa gani.
Wapi,
Alafu ndo nikakuja nikafanya nyingine inaitwa Mchungaji.
Mchungaji, naijua hiyo.
Mchungaji ndo nikafanya Mchungaji, nikapata ujauzito Mchungaji.
Mchungaji, Mchungaji.
Huyu mtoto pia akakuwa star kwa Mchungaji. So Mchungaji ikaja ikaisha, nikakuja nikafanya, then later on nikakuja nikafanya Kina.
Yes, kina,
Kina, I still do it, I still go, but yes, iko saizi kwa, but before that in 2019 nikakuja nikafanya kaskit kamoja tu kwa hii kikisi yangu hii, nikaweka kwenye mtandao sometime in 2019, watu wakapenda.
Hii ambayo iko sasa kwa Africa Magic. Yes. Yes. Si yako. Watu wakapenda.
Na kwanza nikauliza kazini yangu fulani, akacheka akaniambia wewe ni wazimu. Nikatumia rafiki yangu sasa nikaweka mtandaoni, ikakuwa received positively.
Yes, ikapika. Yes.
Nikafanya ya pili, ya tatu, ya nne, just like that and just like that I created Nyaboke.
Ah, yes, Nyaboke tunamjua huyo Nyaboke.
Now people know me as huyo mwanamke anaitwa Nyaboke, kichwa yake ni kama ikwangi mzuri sana.
Nyaboke.
Nyaboke and Gloria are two different people. Tuko watu wawili tofauti.
Kabisa, tofauti, yes.
So nika create Nyaboke, and from then Nyaboke's journey has been imekuwa mzuri sana, ndio naendelea na huo mwendo wa Nyaboke bado.
Mzuri sana. Yes. Nyaboke pole pole,
Pole pole tu, niko na page pale, niko na tukashikana na mluya wangu anaitwa Victor, Fikita Naman, huyo ndio kabwana kangu ka mtandaoni.
Wanaitwa Victor Namani. Ni tunakajua na mna entertain watu sana kabisa.
Ako kagaidi kangu, ako ni kagaidi kangu mtandaoni.
Mtandao.
So nimefocus sana kutembea na hii Nyaboke as opposed to hii acting, though kuna wakati mwingine natamani kurudi kwenye acting, lakini mara moja moja, kwa sababu take a lot of, inachukua muda wangu mwingi sana.
Yes. Yes. Acting. Yes. Nyingi.
Nikipata, nikipenya kidogo mahali naifanya, lakini sasa juu inachukua muda wangu kubwa na pia nataka concentrate na Nyaboke, inafanya sasa na saa zingine nachorea.
Naona watu wanakuja sana kukuangalia hapa, wametoka kule nyumbani, lakini Gloria, kabla hauja tumeanza mbali.
Yes.
Kwanza nataka utuambie kwamba unatoka wapi, village gani? Ndio sasa unajua wale watu nyumbani wakisikia mtu wao.
Okay. Kabisa. Mimi natoka watu wanasemanga ati watoto ambao wamezaliwa town hawajui makwao.
Nyumbani.
Mimi nimezaliwa hii town ya Nairobi, nimelelewa hapa lakini kwetu ni Nyaribari Chache, mahali inaitwa constituency ya Keumbu, mahali inaitwa unashuka ukitoka town Nairobi, unashukia mahali inaitwa Birongo.
Yes. Yes.
Na ukishuka Birongo unaingizwa na pikipiki mahali inaitwa Taracha Village.
Yes. Yes.
Now that is my village, that's where I come from.
That.
Huko ndo uko wangu sasa, mahali baba yangu alipozaliwa, alikozaliwa.
Oh. Liwa, liko Munaenda nyumbani huwa ama mkishakuja Nairobi kidogo nyumbani?
Yes. Huwa tunaenda sana sana, huwa naenda matanga kwa sababu mamangu bado anaishi Nairobi.
Ah, mama bado yuko Nairobi.
Mamangu ako Nairobi, lakini babangu aliaga 2016, so yeah, mimi nimekuwa nimelelewa huku, nimekuzwa huku, nimelelewa huku, nimesoma huku, kila kitu.
Aha. Pole. Uko, maisha yalikuwaje? Maisha yalikuwaje?
Maisha yani
Mmezaliwa watoto wangapi pale?
tumezaliwa watoto wa sita kwetu, mi ni watano, na maisha ilikuwa babangu alikuwa, tuseme babangu alikuwa amejiweza, mimi sijapitia shida yote.
Ehe. Ehe. Ehe.
Shida nimekuja kupitia kwa magaidi sasa.
Amjateseka teseka. Hapana. Babako alikuwa sawa, mkalelewa vizuri.
Sawa kabisa, sawa, sina shida, sijapata shida kwa maisha.
Ehe. Ida, yes, shida kweli eh.
Vile nilikuwa naona wenzangu pengine wanapata mwingine anafukuzwa school fees, vitu kama hizo.
Ehe.
Mimi hizo ni vitu sikuwahi ona.
Nyinyi mko waifukuzwa eh.
Like mi naweza sema, naweza ambia Mungu ni asante, naweza patia Mungu shukrani because mimi nililelewa vizuri, sikuwahi kosa, nikapelekwa skuli mzuri.
Kweli ehe. Eh. Eh. Asante eh. Mm. Kweli eh. Mm. Nzuri. Mm.
Mimi tu ndo nilikuwa kichwa ngumu, sema tu ni kichwa.
Ngumu. Na sasa wacha nikuulize, baada ya kupata ujauzito immediately after form 4, reaction ya wazazi ilikuwa vipi?
Yes, si nilikuwa nimetoroka.
Ulikuwa umetoroka nyumbani hata?
Nilikuwa nimetoroka, nilikuwa nimetoroka.
Mm.
Sasa si like huyu ni mama yangu anapiga piga simu.
Mm. Endelea tu.
So unajua sijui.
Amekusikia kwa redio.
Sasa unajua nilikuwa nilimaliza skuli kama leo, nikaenda kwangu hiyo hiyo siku.
Eh. Mhm. Kwa hiyo kijana na alikuwa na kazi?
Wazazi wangu kwa huyo kijana alikuwa na kazi.
Mhm.
Sasa hiyo wazazi wangu hawajui niko wapi.
Uko wapi? Mhm.
Sasa madada zangu ndo wananitafuta, mandugu zangu wananitafuta, wanasema mtafute.
Tafuta eh.
Maana yake nilikuwa nafaa kwenda skuli.
Yuko wapi? Mm.
Mimi nilikuwa very bright student.
Yes.
Mzee wangu alikuwa anataka nifanye law.
Mm. Lo,
Mimi ni nani? Hey, gaidi ndio nimeweka mbele.
Mbele eh.
So nikakaa, ikabidi nikamwambia, sasa vile imefanyika hivi, vile imefanyika, itabidi ufanye nini?
Mm. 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 Mm.
Unipeleke tuende nyumbani.
But yes.
So nikaenda nyumbani nikiwa mimba yangu kwa miezi 6.
Ehe, kweli hata imepevuka inaonekana.
Imepevuka, inaonekana kabisa, babangu kidogo anguke chini, but vile wakati uliendelea kupita na wakaona ni kijana mzuri, ananichunga vizuri.
Eh. Eh. Ehe. Yes, wakakubali.
Yeah. Wakakubali.
Maanake unajua nyakati hizo Gloria, kusema ule ukweli, alikuwa ukipata mimba ilikuwa ni kama wewe ni adui wa familia.
We yani sasa baba anataka kupiga mama.
Mama kabisa, mama ndio umefundisha mtoto.
Baba anataka ndio hiyo sasa ulikuwa unapeleka watoto, hujai niambia mtoto wako na mimba nini?
We, kweli ana mimba.
Sasa mamangu hata yeye mwenyewe ajua, ananiambia hata mimi ndio nimemuona saa hizi.
Ajui Saizi
So yeah, hivyo ndio sasa ilikuwa ndio nikaendelea tu kuishi.
Kwa hivyo hakukuwa na mvutano mwingi sana. Mm.
Hakukuwa na sasa ikishafanyika simeshafanyika, utafanya nini?
Imeshafanyika. Sasa ukarudi.
Maji yashamwagika, utayazoa vipi?
Hayazoleki, hayazoleki.
Huwezi yazoa.
Kijana naye akaendelea kukulea vizuri.
Tukakaa, yes. But sasa ikakuwa kwa na mvutano hapa na pale.
Mm. Hapa na pale eh.
Unajua saa zile unapata mtu tunasemanga kwa kizungu humble beginnings.
Yes.
Alafu kidogo mnaanza kukua na tu pesa pesa.
Mm. Yes. Pesa pesa. Mm.
Alafu sasa unajua anaanza kuona wewe kumbe wewe si mweupe vile alikuwa anataka.
Wewe si yule msichana alikuwa anatarajia.
Wewe si mweupe alikuwa anataka, anataka yellow. Anaanza kukusumbua.
Sio yule Yes.
And then pia unapata saa zile kama mimi sasa nilikuwa tu nyumbani tukifanya biashara zetu pamoja.
Yes.
Sasa nikaanza kukunawiri pande ya usanii.
Usanii kweli.
Sasa ikaanza kuleta shida, manake unapata ulikuwa wapi, uko na nani hapo, mumeenda party ya ofisi, mara wewe na huo producer siwaoni vizuri.
Unakuwa pia unaojulikana. Mm. Kweli eh. Yes. Kweli eh.
Sasa unajua mnaanza kuleta mvutano, saa nyingine hata uendi hiyo kazi, manake kulikuwa na uwezi sema kazini mume wangu amefanya hivi na hivi na hivi.
Ndani ya nyumba. Mm. Mm.
So unapata saa nyingine uendi kazini, unapeana excuse kazini because sasa nyumbani kamenuka.
Itabidi ka excuse tu. Mm. Mm. Kweli na wewe pia lazima utunze ndoa yako.
So yeah, na lazima utuze ndoa yako.
Mm.
So with time nikapata
Mm. Mm. Mm.
left ya kushoto yake na kushoto yangu hazipatani.
Mm. Mm. Patani, kweli. Mm.
So badala tuuane, wacha tu niende nitembee na Yesu.
Eh. Sasa hiyo una watoto wawili.
Sasa hizo nina watoto wawili. Yeah, so ikabidi tu nitembee na Yesu pole pole because sasa manake sasa unajua ukipata mtoto kama huyu ukizaa mtoto mdogo, akili yake hana akili yake ya kufikiria mwenyewe.
Mm-hmm. Yes, kweli. Eh. Kweli. Mm. Ni wewe.
Lakini akiendelea kunawiri akili, unafaa umwache Mabawa yake afanye nini?
Mm. Yes. Kweli.
Apanue mabawa yake.
Kweli.
So sikukuwa na hiyo nafsi ya kupanua mabawa yangu nikiwa kwenye hiyo ndoa yangu.
Baba, ndoa yako.
Na si ati nilikuwa mi mbaya so and then tulikuwa bado wachanga, so ukiendelea kunawiri pia akili mnapata hampatani.
Hakunanga mtu mbaya. Wachanga sana. Una grow.
Yeah, so I just walked out.
Kabisa. Na huku nje maisha ikawaje?
Yeah.
Now that sasa bado hata labda ulikuwa hujashika vizuri katika acting.
No, nilikuwa nimeshika kabisa.
Tayari kwa usha nawiri.
Tayari nilikuwa nimeshika, nimenawiri, niko sawa. Na actually vile nilitoka sasa nikaendelea kunawiri zaidi.
Wiri zaidi.
Yeah, nikanawiri zaidi kabisa.
Ukalea watoto wako vizuri.
Nikalea watoto, tukalea, lakini hapana, tumelea pamoja.
Pamoja.
Tunalea watoto wetu pamoja.
Inaitwa co-parenting, eh?
Co-parenting tunafanya vizuri sana kabisa.
Si wengine wanasema eti ni mbaya.
Tuko sani. No, co-parenting ni kabisa, kwa sababu hao watoto wanahitaji wazazi wote wawili.
Anakuwa
Manake mkikosana, hao watoto hawakukua. Hawakuandika application ya kusema ni zaeni ama nitafuteni.
Yes.
So mkikosana kivyenyu msingize watoto kwa hiyo malumbano yenu ndani, manake baadaye watoto wanakuja kuumia.
Ndani. Yes.
Yeah, so haujakosana na mtoto, umekosana na baba yake.
Sana.
Hujakosana na mtoto, umekosana na mama yake.
Lakini kuna cases nyingi sana, Gloria, kwamba huyu hakunisaidia, sasa mimi siwezi. Wamama wengi yani wako hivyo, siwezi mpatia maanake hajanisaidia na lolote, ameona mtoto amekuwa mkubwa ndio anakuja.
Sasa hapo ndo hata mi huwa nasema saa zile nafanya saa zile nafanyanga hizi show zangu za live. So long as najaribu sana kuongea Kiswahili, but so long as baba ya mtoto yuataka kwa maisha ya mtoto, usimnyime hiyo nafsi.
Endelea tu, achanganya. Yes. Yes. Yes, nafasi.
Usimnyime hiyo nafsi ya kuwa kwa maisha ya mtoto wake. Manake utapata pia yeye kuna mahali anafinywa mahali.
Yes.
Unaona? Kama anafinywa mahali na wewe una uwezo, mbona unataka kumwadhibu? But kama ni mtu anataka kuwa kwa maisha ya mtoto wake, mpatie hiyo nafsi, mwache.
Mtoto mwache.
Lakini kama hataki pia mwache.
Na akija ile labda tuseme baadaye mtoto amekuwa kitu maishani.
Wacha nikwambie kitu moja, Cynthia.
Yes.
Sisi wanawake mahali tunakosea. Na nilikuja kujua pia.
Yes.
Unaweza nyima huyu baba mtoto wake hata kama hafanyi chochote. Unajua watoto vile ni wasaliti.
Siku hizi.
Akishakuwa mkubwa, ameenda kutafuta baba yake na huko.
Amekusaliti mbaya sana.
Anasema mimi nataka baba yangu.
Babangu.
So hakuna haja, sionani kama kuna haja ya kumnyima mtoto baba yake.
Yeah.
Maanake atafika miaka 18, especially vijana, ataenda tafute baba yake.
Vijana.
Na hakuna mahali utampeleka.
Afadhali watoto wa kike,
Hakuna mtoto afadhali. Mimi siwezi sema afadhali kwa sababu wote ni watoto. Niko na wote, niko na kike na kiume. Lakini wanaume ni wasaliti because at the end of the day huyu mtoto kijana anataka kujua kwao, manake huko ndo ukoo yake iko, na yeye ni kijana anataka kufanya kitu inaitwa kurelate na ukoo wake.
Kiume. Saliti. Ni yeah. Iko. Ni kweli. Na ukoo.
So wewe unajifanya hapo, wewe mama unasema oh, atafika 18 kama baba yake ako hai atamtafuta kabisa.
Yes. Atamtafuta. Kweli kabisa. Na sasa Gloria, ni kipindi gani ambacho kilikupatia mwangaza zaidi ndio ukajulikana sasa na Wakenya, Wakenya wakaanza kukufuata na kupata hiyo mileage in acting?
In acting kuna wale wananikumbuka na Tahidi High, kuna wale wananikumbuka na Tabasamu, but ile yenye ilikuja sasa, ile yenye ilikuja ikakuwa ikashika kabisa ni Justorina.
Yes. Imagine mimi sikukuona Tahidi High. Just by the way, mimi pia nilikujua kabaya, kabaya.
Ni juu nilikuwa kabaya. Nilikuwa kale kama mama kabaya
Mpaka watu najua walikuchukia kwa sababu ya hiyo.
sana. Wamama walikuwa wananipata kwa barabara wanataka kunichapa. Maana yake natesa msichana wenyewe. Natesa, niko mbaya, natesa bwana, natesa msichana.
Baya, msichana, na niliona hiyo.
Yani niko tu. So hiyo ndo I think ilinipatia hiyo limelight. Na sasa hapa kwa mtandao yenye imekuja kunipatia mwangaza sana ni Nyaboke.
Limelight. Nyaboke, ikoje so far?
Yes. Iko sawa. Ni vile mimi tuseme mimi kibinafsi mimi kuna wakati unapata siipatii muda, manake kuna vitu vingi, kuna watoto, nyumba, nini, kuna vitu mingi, so unapata hiyo nafsi haupati, lakini ni ombi langu ya kwamba nitaendelea kueneza hilo jina la Nyaboke.
Yes, yes. Za kufanya. Kweli, kweli. Wapate. Jina, Ni ukweli kabisa Nyaboke, wacha nikuite hiyo Nyaboke maana sasa ndio watu wanakujua naye.
Yeah. Hiyo ndio watu wananijua, of course, yes.
Nyaboke, sasa unajua kuna mtu anakusikiliza na anataka acting. Sijui utamshauri vipi pia mrembo nini. Unajua siku hizi pia kusema ule ukweli kazi si nyingi.
Yes.
Na siku hizi pia nasema kwamba wewe kama hutaki pesa ni wewe. Maana siku hizi kuna YouTube, unaweza fanya anything.
Hizi kuna YouTube. Kitu moja naweza ambia especially madem.
Madem.
Madem huwa wanajitupanisha. Manake unapata kuna producers pale, kuna kipindi imekuja.
Yes.
Na unajua siku hizi imeenda chini because siku zetu mimi ningekwambia nataka pesa fulani na utanipatia because unanihitaji.
Naam.
Siku hizi wanatafuta wale wenye nitakupatia 2000. Manake ako na njaa ya kuonekana na kujulikana, atachukua tule tu 2000.
Anaenda.
Unapata kuna mahali tuko set moja, unalipwa 2000, mimi nalipwa 100,000.
Sasa hiyo ni nini?
Manake wewe umekubali kutumika.
2000, yes.
So kwa madem sana sana wanatumika pia na maproducer. Producer anakuambia atakupatia kazi,
Anaku Vibaya,
Unajua Shamkwale. Akipata mwingine tena anakutupanisha na huko Shamkwale tena, unaona?
Shamkwale.
So hapo ndo unapata wasichana wanajitupanisha, unapata, "Oh, you promised, uliniambia," kazi yako ilishaisha.
Kumbe iliisha,
So tafadhali tusisumbuane. Kuna mwingine kila siku naambia wanawake, use your God given talent, your God given brain. Ukitumia mwili yako, kila siku kuna wale wanazaliwa.
Sasa hiyo ni nini?
Kila siku kuna mwanamke mrembo anazaliwa.
Kweli.
Kuna ule kila siku ana turn 18 years.
True.
Wewe ushaisha. Mimi unajua saa hizi nilishaisha.
Ah, umeisha wapi? Acha zako bwana.
Nisipotumia akili zangu ningekuwa mimi huwa nasema ningekuwa natumia mwili yangu ningetumika vibaya na pengine singekuwa mahali popote.
Ungetumika vibaya.
Lakini nimetumia akili ambayo Mungu alinipatia na talanta ambayo mtu hawezi kukunyang'anya. So have some dignity for yourself and your body na utumie talanta yako because talanta hutainyang'anywa. And kitu kinaitwa subra, patience.
Usiwe utaka haraka haraka.
Ukitaka ya microwave utapata ya microwave na itaisha haraka. Unajuanga chakula ya microwave pia inapoa haraka.
Pa, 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 pa,
So you have to be very patient in this industry because it is very gradual. You just don't wake up in the morning and become a star and become somebody, a celebrity. So lazima ukuwe na hiyo subra, ukuwe na patience, hiyo ndio subra, ukuwe na consistency.
Inaitwa Subra,
Unapata kuna mwingine ananiambia, "Nyaboke, sasa nataka kuingia YouTube nipate pesa." Aujui to be in YouTube and to earn in YouTube you have to have 4000 hours and hours. Ukuwe umefika 4000 hours Na ukuwe na more than 1000 subscribers ndio uanze kupata shilingi yako 5.
4,000 hours. We? Usiniambie. Tano. More than 1000 subscribers.
Yes, na 4000 hours.
Hours. Ai, masharti.
Hours. Masharti. So kitambo ilikuwa 1000, siku hizi ni 4000 hours.
4,000. Ah, wow.
So unakuwa patience, unakuwa consistent na unakuwa committed. Yani unaweka commitment kwa hiyo kitu ambayo unataka kufanya na usikubali mtu akwambie hauwezi fanya.
Kitu ambayo unataka kufanya.
Hiyo ndio kitu unapata mtu anakwambia wewe huwezi toboa hapa.
Na hapo kuna watu wengi wana discourage eh?
Watu wengi sana wana discourage. Usisikize, sikiza sauti yako ya ndani, sauti ya akili yako. Wacha na mtu. Kuna watu ambao wako na wivu tu, hawataki kuona umeendelea, na kuna wale hawataki kuona, wanataka ukibaki pale pale. Ukiamka asubuhi, jiambie, "Ninaweza," and you will do it.
Naweza. Naweza.
You can do it.
Kama mwingine ametoboa, mbona si wewe?
Mbona wewe usitoboe? Kama mwenzangu alitoboa pale, mbona mimi nisitoboe?
Mbona sitoboe, yes.
Unapata kuna mwingine anaamka tu asubuhi, "Wewe niliambiwa siwezi." Huo ni mtu na opinion yake. Opinions are meant to be kept to yourselves because they are yours, they are not my opinions. So ndio kwa maana nasema, naambia mtu kuwa na patience, kuwa na commitment, kuwa na consistency and keep going. Never lose hope.
Hope.
If kama ni ku lose hope, wengine wetu tungekuwa tume lose hope kitambo sana.
Hata wewe pia ulishapata changamoto kama hizo?
Nimepata changamoto mingi sana, changamoto mingi sana kwa industry ambapo sitawahi sahau.
Hapo kwa industry.
Kuna mwaka moja tulikuwa kwa audition, so ikakuwa wanataka main character. Huyo mwanamke then my ex husband alikuwa model wa kwanza, alikuwa model.
Wa kwanza,
So na huyo mama ni kama alikuwa na kufika pale hata kunipatia chance. Ule mwanamke akasema, "This role just needs a very light and beautiful woman."
Ah, sasa hiyo ni nini? Na unaambia mwanamke mwenzako hivyo?
Nilikufa moyo, manake nilikuwa young sana. Nilikuwa 20, 21 years.
Kweli bado kanaive, eh?
Very naive. Nikatoka nje nikaambia bwanangu, "We, vile nimeambiwa uko na nani?"
Sioni.
Ule mtu alipatiwa hiyo role alikuwa mweusi kunishinda.
Na black is beauty bana.
It is very beautiful. So unaona yeye alinivunja moyo, manake alikuwa na nini zake, ingekuwa alinivunja kwa muda nilikaa na nilikuwa myang nashindwa.
Alikuvunja, lazima, lazima. Kama binadamu.
So siku hizi unapata mtu ananiambia, "Oh, unakaa mbaba, oh, sijui unakaaje, mwili yako ni mbaya, sijui unaongea vibaya." Ah ah. Hiyo ni wewe ndio umeona, si mimi.
Si mimi, Ah, mimi thick skin, kabisa, industry.
Shauri yako. So you have to grow that thick skin if you want to make it in this Industry, not even industry alone, in this field, because there are so many people who have their own bitterness, wako na machungu yao ya maisha yao.
This life.
Sasa nataka kukuletea yale machungu ambayo yako nayo ya maisha yake, na ukikubali, ukiwa na hiyo moyo ndogo, itakuingia hiyo bitterness, ikuingie hiyo machungu, kila kitu.
Itakuingia.
So kwa hii maisha lazima ujisikize wewe peke yako, usisikize mtu mwingine ati you can't do it.
Peke yako, yes,
Hata kama ni hiyo mlima nakwambia huwezi panda, jaribu ikushinde.
Utapanda.
Jaribu ikushinde, useme at least nilijaribu but nikashindwa. Lakini mtu asikwambie utashindwa na wewe ukae useme si niliambiwa nitashindwa.
Ikashindwa, yes.
No, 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 no.
Unaona, hautaenda mahali.
You can't go anywhere, huwezi enda mahali. So hiyo ndo kitu hata naweka kwa watoto wangu na instill kwa watoto wangu pia hiyo confidence wako nayo, nawaambia everything na najaribu kuambia wa young people, wacha kutafuta maisha ya microwave.
Kweli.
Moto wa makaratasi.
Moto ya karatasi na wakange moto ya tishu inawaka kama imezimika immediately.
Imezimika, eh.
Tafuta ya taya. Moto ya taya iishi mpaka uzime. Mpaka wewe mwenyewe ndio uzime.
Uizime. Anaitwa Nyaboke. Tumeongea kuongea Nyaboke.
Mimi nakwambia naweza ongea mpaka asubuhi. Nilikwambia mimi napiganisha mdomo kama sufuria za catering.
Baba baba. Ushawahi andikwa maishani mwako? Job hivi ukaandikwa, labda kuna wakati kidogo uliona, "Hey, hii acting bwana kidogo inanipeleka sivyo."
Kuna wakati niliandikwa siku 3. No, wacha nikwambie reason. Mimi ninakuwaga nakuanga mtiifu sana, by the way.
Ati siku 3, sasa hiyo ni nini? Na mtrue yani.
Na mimi ni mtrue, sinanga maneno mingi. Na mimi napenda kufanya kazi yangu vizuri.
Kabisa.
So nimekuja siku ya kwanza, nilikuwa na kasichana kangu kananyonya kako miezi 6 hivi.
Ako, yes. Yes.
So nakuja kazi town. Nakuja kazi town, nimefika 8:03. Huyu mwanamke ananiambia, "You're 3 minutes late."
Ah, oh, kwa hivyo watu walikuwa wanafaa kuripoti 8 on the dot.
8 on the dot. Sasa namwambia ni lift nilikuwa nangojea, actually nilikuwa hapa earlier. No, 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 no. Sasa sijui alikuwa nani. Siku ya pili, "You are 1 minute late."
Ah.
Ya tatu nikamwambia, "Wewe kwenda huko bwana."
Kwa bana, hii kazi.
Na nikabeba bag yangu nikaenda nyumbani.
Na ndio hivyo.
So, na ndio hivyo nikaenda kabisa, nikawacha, nikaambia bwanangu hiyo siku wacha nishughulike na hii biashara tufanye.
Yes.
So the second time nilikuwa employed around 2007, ilikuwa kwa call center.
Yes. Yes.
Because na ilikuwa ya usiku, so no call center subscription.
Kwa una receive.
Yeah, so nikafanya fanya for some time. Ah, pia kampuni ikaanguka.
Ukaona kaanguka, yes.
Hapana, kampuni ikaanguka. So nikawacha. Since then hakuna mali ingine nishaifanyia mtu kazi.
Hujawahi. Na ungetaka kufanyia mtu kazi saizi saizi?
Kazi ya nini?
Yeyote tu ile ya kuandikwa mfano.
Pesa ngapi? Money talks. Kuna mwingine ananipatia, kuna mwingine kuna, yes, of course I have the bargaining power right now.
Kwa hivyo saizi unaweza bargain yani. Yeah,
If you can't afford me, leave it.
Kabisa bwana.
Kwa sababu sisemi na maringo, I have worked hard.
Kweli kweli, bali umetoka ni mbali.
Mahali nimetoka ni mbali na mahali naenda pia ni mbali zaidi.
Ni mbali zaidi, true.
Yeah, so saizi niko na hiyo bargaining power. Naweza kuambia kama kuna mtu anataka saizi nimfanyie kazi kwa ofisi, namuuliza mimi 8 to 5.
Power.
Nikae hapa ndapiga mdomo yangu saa ngapi?
Imagine.
Anyway, you have to give me something that I can actually think about. So but saizi ni mambo yangu nafanya like advertising, hapa napata clients nawafanyia advertising hapa na pale.
Yes. Anasema, unaona hiyo inakupatia hela.
Oh yeah, inanipatia hela.
Kwa hivyo acting ina pesa.
Acting iko na pesa.
Lakini ulisema kwamba kuna wale pia wa 2000.
Kuna wa 2000 ukitaka.
Ah, si wanaangusha watu sana.
Kwa sababu akona mbio ya kutaka kuonekana, ya kutaka kuwa celebrity.
Kuonekana kwa TV.
So hiyo mbio ndio analipwa nayo pesa kidogo.
Yes.
Anaharibia hata wengine kwa industry.
Ni ukweli, eh.
So unapata, na ni kitu mbaya sana, unapata tuko kwa desk moja analipwa 100,000, unalipwa 3,000. It is very sad.
Ah, kabisa.
Na ukijaribu kuchanua, kuna mwingine anajaribu kuchanua, nikamwambia itisha hata hivi wewe, cheki vile unanyanyaswa.
Ananyanyaswa.
Akaenda akanistaki.
Ah, akasema nimeambiwa na so and so.
Akasema Nyaboke si amesema hivi na hivi na hivi. Sasa yeye ndiye akafutwa, mimi nikabaki tena.
Sasa hiyo ni nini eh?
Sasa unaona ukijaribu unamchanua umtetee.
Na unamchanua.
But anyway, hii maisha sasa ni every man for himself and God for us all.
Good for us all, eh.
Yes.
Na pale kwa industry hii yenu, especially acting, watu wengi wanasema eti kwamba watu pale hawaoi na hawaolewi, ni ma single single. Hii dhana sijui kama ni ya ukweli.
Kunao watu wameoa na wameolewa.
Eh?
Watu wameoa na wameolewa.
Wachache sana lakini.
Wako si wachache, watu wako sasa lakini unajua kama sasa mimi hivi.
Utaona mwanamume handsome na pia hajaoa basi.
Sasa unajua pia ni industry zote, si acting peke yake, ni industry mingi watu wame.
Wanasema mwanzo maceleb, maceleb.
Sasa hapa shida iko.
Yes.
Unaona kama mimi sasa watu watanibeba kama Nyaboke. Watu wanasema ule mwanamke kisirani, mwanamke ako hivi nini.
Okay. Nini nini eh.
You have to actually learn the person that I am so that you get to understand me.
Yes.
As opposed to kile kishetani kile, kwa sababu stereotyping ashaeka kwa akili yake ule Nyabo, and Nyaboke is a character and Gloria is another different character.
Yes. Nyaboke. Yes.
Like I would tell you saizi mimi siwezi kubali mwanamume saizi akiniambia, "Hey, Nyaboke nimekupenda." Tayari ashaniita Nyaboke.
Nyaboke.
Huyu hanijui. Unaona? Sasa hiyo tayari ashasema nataka Nyaboke ni celebrity. Unajua inakuacha unakuwa tu unabaki hautaki manake haja kujua.
Nini eh. Kwa hivyo siku hizi mapenzi yani si ya kweli kweli, ni mtu amekuona sasa anataka ile
Unapata mtu amekuona nataka tu as in kwa sababu wewe ni mtu fulani, you have an impact in the society and stuff like that, anakutaka.
mtu yes. Yes.
Lakini mimi naweza taka, nataka ule mwenye hajui mimi ni nani wako wa.
Nani? Na sasa utampata wapi Nyaboke? Unajua, wacha nikwambie, kwa sababu unajulikana, lazima ukubalia watu ambao wanakujua. Sasa maanake ni nani hakujui, unaelewa?
Sasa ushaikaa mahali umekaa na mtu amekupenda nini, alafu unasikia anakwambia unajua niko na nani wewe, niko na Nyaboke, shika simu. Ah, ameharibu, shika simu ongee, wewe unajua niko na nani.
Sasa hapo anaudhi. Na nani
Sasa sikatai, kuna ile Kuna ile not heshima, kuna ile ana feel proud.
Heshima hiyo. Yes, kwa sababu yuko na wewe.
Yes, but kuna ule particular person I feel proud. Anataka kuniongeza kwa kitabu yake yule pia huyu alikuwa hapa. Unaona sasa hiyo ndio fear ambayo unapata mtu kama mimi niko nayo. Unapata atasema maybe anataka kuniongeza kwa list ya celebrity, ama ananipenda kwa sababu ameona tu mwili yangu mahali, ama ameona kitu fulani, unajua, ameona tu Nyaboke anapenda hiyo jina, vitu nafanya.
Kuna Nyaboke, yes.
So it is very difficult for someone like me to actually just give in. To give in to somebody ati. Kwanza akishakuita Nyaboke.
Sasa ukikaa hivyo basi ina maana unaogopesha hawa watu, unaona? Unaogopesha. Kwa sababu sasa una mambo mengi unaangalia, unaona?
Mambo mengi naangalia, but sasa ni sawa tu, mimi niko sawa. Niko sawa, Niko sawa, niko na kamutu mahali.
Uko sawa vile huko. Mahali mna enjoy tu mdogo mdogo. Nyaboke, ni kuache umezemate kidogo, sio? Manake tumeongea, naona dakika 20 msikilizaji zimesalia zitumie mwendo wa saa 6. Kama una maoni yoyote, maswali kuhusu Nyaboke hapa, unapiga simu hapa kwa 0700176699. Unasema katika Twitter unapatikana? Katika Twitter?
Katika Twitter hata sikumbuki, lakini Nyaboke, kuna Nyaboke hapo kwa Twitter.
Ni wapi unapatikana sasa?
Facebook niko hapo Nyaboke, niko Instagram Nyaboke Moraa, niko YouTube Nyaboke Moraa, na niko wapi tena? TikTok, Nyaboke 2019.
TikTok.
Thank you for reminding me. My PA.
Oh, ndio, Your PA.
Amenikumbusha TikTok.
TikTok yuko na huko TikTok imeshika kushika bwana.
TikTok imeshika, imeshika, inashika saizi.
Naona watu hapo wanafanya mambo sana.
Ah, huko ndio sasa tunafanya sarakasi zote.
Nikaona Omwana Nyanya.
Omwana, uliona nilifanya ndundu. Nilitusiwa na Wakenya, lakini mimi ni nani?
Na sasa Nyaboke, ndio mtu apate hizi inaitwaje, ni followers ama inaitwa nini, views katika YouTube, wanafaa afanye nini?
Yes.
Maanake labda kuna watu wamejaribu ndio skits za hapa na pale, lakini inagonga mwamba.
Ndio hiyo. Sasa, Ndio hiyo kabisa. Sasa unapata kuna mtu anasema Nyaboke, nataka kufanya YouTube, nataka kufanya nini, nataka unishikilie mkono. Hii ni jambo ambalo nataka kufanyia, kuambia pia mafans wangu na kila mtu. Kwa manake wengine wanaona ni kama hutaki kuwasaidia.
Ni kweli.
Nataka unishikie mkono.
Mkono.
Uko na YouTube channel? Hapana. Uko na clips? Hapana.
Hapana.
Uko na nini? Hakuna. Nataka unishikie mkono.
Aje.
Lazima ukuwe umefanya jambo. Lazima ukuwe uko na hizo pages. Lazima uweke clips. Manake nikikuja leo Cynthia, tufanye clip na wewe, nikutag, waende page yako wapate hauna chochote.
Itakuwaje?
Utagrow aje? So lazima ukuwe umepata.
Noma, haiwezi.
Hata mimi nilianza nikiwa peke yangu tu. Nilianza peke yangu, nikaanza kuweka hizo clip, nikaweka, nikaweka, nikaweka mpaka nikakuja kushikana na Victor.
Na Victor.
Unaona? Nikuweka, nikuweka, namwambia niaje, nishikie, tufanye clip, turushe hapa, tufanye. But ukikuja ukiniambia Nyaboke nataka unishikie mkono, ilhali haujachukua hatua ya kwanza, Inakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu jamani.
Kwa hivyo like I said, consistency.
Consistency.
Hata kama unaona ni ujinga, weka, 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 weka vitu zako, weka. Nikikuja kuangalia page yako naona uko na clips 20, ala, uko na clips 10, tufanye.
Ni kweli.
Unaona?
Ana encourage, eh?
Fanya na kuencourage, tunafanya fanya ndio pia watu wanakupata. Mimi nilikianza live show yangu ya kwanza, nilikuwa na watu watatu.
Three Viewers.
Three viewers. Kwa live show. Naweza kwambia live show zangu ndo zimenijenga sana. Live show yangu ya kwanza nilikuwa na watu watatu.
Tatu. Ukasema hapa nitafikaje kule?
Nikasema Mungu, watatu. Ni wengi.
Watatu jamani. Ni wengi pia wa?
Hey, siku ya kwanza. Nikafurahi. Hiyo wakati nilikuwa na mentor wangu mahali fulani, sitamtaja. Nikafanya ya pili, nikakuwa na 200 people. Hey. Nilala na viatu.
Ni ukweli, unaona una grow day by day.
Growth pole pole. So pole pole nilianza na 200 followers, wale tunaambia watu nifanye nifanye.
Three. Kweli,
Nikafika mahali nisiwezi sahau, nilikuwa na 5000 followers.
Followers, wow.
Nikaambia rafiki yangu fulani alikuwa na 15,000. Nikaambia kisi unitag.
Ndio hata mimi pia.
Nitag nipate hata kama ni wako 200. Alikataa.
Ah, watu kwa hivyo pia hapa wachoyo,
Hapa nje watu wako hivyo. Ni rafiki yangu kabisa. Siku hizi ananiambia tufanye show na yeye.
Na unafanya?
Sifanyi. Si kwa ubaya.
Ah, mbona unalipiza?
Silipishi. Lakini surely sina time. Wacha asikie kidogo. Si kwa ubaya. Aki sijaongea na ubaya, lakini nilikuwa namwambia aki. So siku hizi nikamwambia nalipisha.
Unalipisha.
Nalipisha.
Na alafu sasa una quote na nio?
Kitambo Na nataka kuambia watu hivi, msiwahi dharau mtu anatoka chini.
Kweli.
Nilikuwa naambia watu nipostie kaka clip, nipostie hawa post.
Tia
Siku hizi ananiambia nipostie kazi, naambia wewe ina charge.
Charge, Na
Na si kupenda kwangu. Hii ni ofisi yangu na charge.
Hii ndio inanilisha.
Sasa unapata hiyo ndio inanilisha, inapelekea watoto wangu skuli, inanipelekea watoto wangu skuli.
Kweli.
So unapata mtu.
Unapata mtu anakasirika, unamwambia hapana, hii ni ofisi yangu.
Kweli, Office, yeah.
You must respect my office. Nikijaribu kupanda nikakwambia tafadhali niwekee, unaona sasa haka kanaenda wapi na hii ujinga yake?
Bado yuko chini sana.
Bado uko chini sana. So saa hizi umeona niko mahali fulani, tafadhali ma'am, hii ni ofisi yangu.
Fulani, Kwa hivyo yani Nyaboke, kusema ule ukweli utakusema kwamba yani lazima uwe unajikakamua, manake pia huku unaweza kuwa kweli una mtu unamjua, lakini pia kukusaidia ni ngumu.
Lazima ujikaze. Lazima ujikaze, akusaidii. Wacha nikwambie, wale watu karibu na wewe sana ndio wakusaidiangi.
Akusaidii, yeah.
Wale watu wa nje ndio wenye wanakusaidia. So usiwahi hata ukifungua biashara, kuna mtu anapiga ni kama yani, unaona unaona hata ukianza biashara hii, naambia mtu yoyote ambaye yuko hapa nje, biashara aina yoyote, usiwahi tegemea marafiki wako.
Wanakusaidia, Biashara yako, sio wale jamani, amekusikia. Hata biashara aina yoyote. Jamani.
Watakwambia wao poa, mzuri, na hata nunua kwako.
Wow, Kweli.
Wale wa nje watakuja wakinunua.
Kweli.
Utapata rafiki yako akinunua kwa duka hapo hiyo next, na uko na duka hapa, au ni binadamu.
Sasa hiyo ni nini huwa?
So usiwahi tegemea ati rafiki yako atakuinua.
Na hiyo ni nini, Nyaboke? Ni mtu kwamba ni wivu ama hataki uendelee? Maanake tumeshaiona.
First of all, Kwanza mwanzo kabisa, huyo si rafiki. Wanasema wewe rafiki yangu, huyo si rafiki.
Yeah.
Rafiki ni yule ambaye kama wewe Cynthia umekuja dukani mwangu na sikujui. And we have created a relationship.
Karapo hapo kidogo.
Karapo tumecreate, wewe ndio rafiki yangu. Lakini yule anajiita rafiki yako na hata unamwambia nipostie hata hii biashara yangu.
Kweli.
Ndio kwa maana unapata, si kwa ubaya, kuna meme nilisoma juzi.
Hawezi.
Mtu akaomba rafiki yake pesa, akamwambia vile Queen Elizabeth amekufa, umeweka picha zake kila siku, lakini mimi huwezi weka biashara yangu hata dakika moja, na unataka 100 ile ambayo natoa kwenye biashara yangu.
Jamani. Yangu. Unaona watu.
Nilisoma sana hapo, na si mimi nilisoma, mimi it's a meme I read. So watu waache hii inaitwa, what is it called?
Unasikiliza Sauti za Radio Taifa popote ulipo, kila wakati.
You cannot expect me to scratch your back when you're not scratching my back. You know?
Inakuwa ngumu.
So lazima you have to scratch my back, you scratch my back, I scratch your back. Hii dunia ni nipe nikupe.
Ni kweli.
Hakuna hata wale wanawake wanapenda kuita wengine. Hata wewe sasa hii Cynthia uko na bwana kwa nyumba. Saa hizi ukimwomba pesa ya saluni apate hana. Unakuanga na mood gani?
Kidogo.
Kidogo unaanza kuwa kamutu kako na ukiritimba fulani, si ndio?
Kabisa.
Yeah. Mtandaoni anitafute kwenye Facebook ni Nyaboke Moraa, anitafute kwa Instagram Nyaboke Moraa pia, na kwenye TikTok, kwenye YouTube zote atapata tu majina natumia ni handle moja tu hiyo natumia.
Utaangalia content kwanza.
Nitaangalia content kwanza.
Ama content siku hizi haimata.
Naangalia tu, ni vizuri kuangalia.
Unaangalia.
Unajua kuna saa zingine unaangalia content unasema hapa sasa kusaidia ni ngumu. Unajua siku hizi kila mtu, si kwa ubaya na siongei, kila mtu anasema yeye ni msanii. Unapata mtu anaweka kitu unashindwa ni nini unafanya ni So unless anataka mentorship, kuna wale wanakuja na kifua anakwambia mimi ni msanii niko na nini, na tena mtu anakwambia, kuna wale wanaisha kazi anakwambia we nipe kazi.
Yes. Na ni kifua. Hapana, hapana.
We nisaidie, we tufanye. Sasa we ni nani hapo? Uni address vizuri, sema sasa Nyaboke nataka fanya hivi na hivi na hivi.
Kweli.
Kuna wengine wanaona ni kama ni right yake. Mwingine akaniambia mimi ni fan wako na kufuata na lazima tufanye.
Na unajua kwa hivyo na ndio Ndio alikuwa nataka tuongee kuhusiana na hiyo ukali ya Wakenya, Nyaboke, maanake saa nyingine utaeka kitu tu pale, labda uko beach, siku nyingine na kuona uko beach pale, hizo comments jamani, mbona watu wanatukana wenzao?
Na ni wakali. Ni wakali. Mimi tena sijali na hizo comments, maana yake sijui wanataka niende beach nivae blanketi ama wanataka nivae dera.
Ama dera.
Beach na maana yake ndio kwa maana unaambiwa ukienda kanisani vaa nguo refu, ukienda kwenye basa ile unaenda club vaa nguo zako zina glitter tudogo tudogo, ukienda Kwa sina tabu.
Refu, Ukikaa kwa sina tabu.
Ukienda kwenye maji jamani, mnataka nijifunike bed sheet Yeah, so lazima watu wakuwe na akili zao.
Jamani, Sasa lakini mi nataka yani tuongee kuhusu ni nini hasa huwa inasumbua, maanake wewe akotea akieka mwingine Awinja, ni nini?
Wako tu na machungu zao. Hii maisha wako na machungu tu zao. Kuna wale watu hatupendani kabisa.
Hatupendani.
Wakenya kwanza hatupendani.
Nani?
Tunatafuta Wakenya kitu natuletanga pamoja ni zogo.
Ni zogo.
Zogo inatuleta pamoja.
Kweli,
Of which mi upenda sana hata wao wanaongea vibaya because huyo ni mtu ambaye anakufuata. Huyo kwanza ndio napenda zaidi. Mwenye anaongea mbaya ndiye ananifuata hapo mpaka dakika ya mwisho, mpaka tamati.
Na wajibu.
Kitambo nilikuwa najibu, siku hizi hata sina nguvu. Hata saa ingine unapata uangalii comment umeweka, umeenda vitu zingine.
Comment zote.
Hata comment ujiangalia unapata wengine wamekuweka huko wamekutusi. So and the more the more unatusi and unasoma hizo negative comments, it gets to you.
Wanatusi.
So you don't read them.
Una react, si ndio?
Manake ukisoma kuna mtu jana amenisomea akaniambia no wonder wewe sijui vitu mingi, sasa unashindwa.
Ni binadamu. Nini, mingi,
Mpaka nikamuuliza baba, sasa wewe tunaulizana nini?
Jamani, tunaulizana nini?
Aka delete your comment because your comment it actually got to me in a way because aliingilia my personal life, very personal inside.
Life, naelewa,
But unaona kama hizo huwa hatusomi. Unawachana nayo. Mimi siku hizi niko na ngozi ya nini? Ya elephant.
Thick skin.
Ndio hiyo.
Lakini mimi nakwambia
Mara siku za kwanza nilikuwa nalia.
Yaani mpaka ulikuwa unalia.
Nilikuwa naambia guide yangu, look at what this, ananiambia you keep reading those things, you read them they'll kill you. Mimi nalia nasema ki mtu siku hizi andika bonge la La comment.
Na unajiachilia mwenyewe.
Kwani iko nini? Maisha ni fupi, maisha ni yangu.
Ndio hapo.
Kwa nini unataka niishi vile wewe unataka?
Ni kweli.
Mimi naishi vile mimi nataka, mimi manake maisha ni yangu. Kila mtu aishi, inaitwa upangwingwi, sipangwingwi.
Kweli. Upangwingwi, simengwingwi.
Maisha ni yako, kila mtu ako na yake. Kila mtu ajipange kivyake. Yeah.
Sasa umeniambia kwamba saizi siku hizi Menjali uko katika YouTube. Unaona hii mambo ya acting kwa TV inaweza kwenda kuisha.
Majorly
Maanake siku hizi naona watu wengi wameingia YouTube.
unajua ni manake, let me tell you the truth, Cynthia.
Yes.
Kwa maana industry yetu imeenda ikienda chini.
Chini.
Zile pesa ambazo nilikuwa nalipwa kitambo si hizi zinalipwa saa hizi, zimeenda zikienda chini.
Yes. Saizi. Chini, yeah.
So unapata YouTube ukiweka consistency na ung'ang'ane huko YouTube bila kupata stress, bila kungoja.
Kitu. Imagine.
Unajua most of these industries, nini, production houses, unafanya kitu unangoja miezi 3, mama, uko na watoto unalisha, uko na bills na kungoja, so unangoja miezi 3, saa zingine hata 6 haujaona pesa, na uko hapa na akili yako na creativity umeng'ang'ana na YouTube.
Unangoja? Mama yangu. Bills ziko hapo zinakodolea macho. Inakuwa ni ngumu.
Kama mimi saizi nimekaa miezi 2 sijaweka kitu YouTube, manake nimekuwa busy nikifanya vitu zingine hapo.
Mbona bana? Advertisements hizo,
Saizi nimemaliza, sasa nataka kurudi kwa YouTube content kabisa.
YouTube.
And the problem na mimi, wacha niseme tu kweli wangu, weakness ambayo niko nayo ni kwa manake sasa kama sasa hivi sijapata team ambayo naweza fanya nayo kazi, na hakuna mtu ambaye ni island.
Na. Work nayo. Kweli tunahitajiana.
Hakuna mtu atagrow akifanya peke yake, tunahitajiana.
Yes.
So ndo najaribu kukaa chini niangalie kama naweza pata team fulani ya hivi creative hivi, mtu watu watatu wanne tusaidiane.
Yeah.
Maanake nikiwa peke yangu unapata naamka, school fees, mtoto ni mgonjwa, sijui nimfanyika, sijui oh, kuja shule fanya, nasahau mambo mengi.
Yes. Kweli, kweli. Mambo mengi ya.
Maanake mimi ni mzazi, mimi ndio baba na mimi ndio mama bado kwa watoto wangu.
Mama, kweli.
So unajua inabidi sometimes you being a mother is a full time job.
Kweli.
Yeah, so unapata pia inachukua muda wangu sana watoto wangu, na
Sana. Kwa hivyo pale nani wasema inahitaji timu kama nini, unahitaji manager ama ni nini?
kama mimi sina manager mpaka saa ingine nasahau nilikuwa na client nilikuwa nafaa kupigia jana, nasahau. So na need manager. Nilikuwa na manager fulani akazubazuba, nikasema hata nikiwa peke yangu napata kazi kushinda nikiwa na manager.
Manager,
So saa hizi ndo najaribu kuchase nione kama napata manager, nipate mtu wa creative tu mmoja, mtu pia ananikumbusha hatujafanya, hatujaweka, unajua ya vitu kama hizo.
Manager, Fanya, yes. Makamera, si ndio? Hizo, Kwa hivyo si kitu kidogo kina entail a lot.
Yeah. Si kidogo, si kidogo. Na hata pia ni kidogo, unaweza kuwa na simu yako na ufanye, but sasa mimi lazima nikuwe na kuwa reminded.
Nafanya.
Akili yangu nimekuwa sijui na pigeon brain, hata sijui.
Inamaanisha unajua ukiwa hivyo inamaanisha pesa ziko. Inamaanisha pesa ziko.
Umesema amen. Mimi wacha niseme amen.
Unaona, Maanake
No, na struggle, I'm working hard. But wacha niseme amen.
Kuna wengine wanasema kwamba YouTube yani unaweza kufanya yani hata usifanye kazi nyingine.
Ni ukweli, but sasa mimi niko na utu tumutu twangu, niko na vitu mingi.
Mtoto dogo ndio namuona mwingine hapo yuko hapo.
Na huyu ni watatu, niko na watoto wanne. Huyu ni watatu na unaona amenifuata.
Na venye unaonekana nini kama bado hata hujaenda hiyo labor ward.
Na sasa ile siku nitakamata pesa ndaonekanaje?
Hapana, pesa iko. Unajua pesa huwa haituambii niko hapa.
Si ndio?
Mtu akiglow.
Ni wewe ndio utafute.
Sasa venye wewe ni Gloria, venye una glow, Inaonyesha ni kwamba mambo ni mazuri.
Vile vina glow. Yaani kutoka kwa mdomo yako kwa masikio ya Mwenyezi Mungu na asikie ajibu.
Yeah, Mungu, amen. Amen.
Yes.
Umementa watu kadhaa?
Yes, nimementor watu kadhaa hapa na pale, kuna wengine na mentor hata online. Inategemea tu, but I've mentored enough.
Mtu akisema anataka kuwa mentored, unalipisha?
Sikuwa nalipisha, but saizi naona nikilipisha.
Saizi itaanza saizi ama imeanza?
Sijaanza bado.
Bado. Kwa hivyo yule ambao anakusikiza na kama yuko na kitu afanyeje?
Sijaanza bado. Anaingia tu kwa inbox yangu alafu nitaongea. Mostly hata unapata saa zingine mtu akiingia inbox hiyo kitu naiweka kama topic. Na sasa naitackle kwa live show zangu sasa.
Yes.
So unapata live show hazilipi. Kwanza Facebook hapa Kenya huwa hazilipi.
Lipi?
Ni kama nimejitolea.
By the way, Facebook hailipi.
Hailipi, nimejitolea tu.
Mbona nasikia za kitambo ilikuwa ukiboost unapata kitu sijui nini na nini.
Mimi sasa sijui hata sijui kuboost ni nini. Sijui mtandaoni, by the technology na mimi una boost na pesa, na hiyo pesa ndo natafuta.
Una boost na pesa. Pesa, una boost.
Sasa inakuwa ngumu kidogo.
Inakuwa ngumu. Nimeshukuru sana kwa kufika ndani ya Radio Taifa, kitu cha kwanza.
Karibu, karibu sana. Karibu sana.
All the best.
Thank you very much.
Ujumbe kwa vijana na warembo.
Ujumbe kwa vijana, na work hard, use your brain, don't use your body, but work hard, be consistent, be very patient, na ukuwe na imani, have hope and pray.
Yes. Yes. Yes.
Me and I believe in prayer.
Prayer.
Yeah, kama we ni muamini, muumini.
We ni muumini.
Yeah, consistency and work hard and work smart as well.
Yes. Hard.
Yeah.
Now, what?
Usihate opportunities, and I tell people every day, do not Look down upon someone's work, hata kama ni ya mjengo yake imlishi.
Yes.
Nobody knows where you get your bread.
Kweli, kweli.
So stop being embarrassed on what you're doing. So you really need to work hard on whatever hata kama ni hiyo mjengo, boys, stop going for easy things like kuibia watu, wanawake, to use your bodies to get easy money. Go and work hard.
Money, yeah.
Mimi naona siku hizi wanawake wanafanya mpaka kazi ya mjengo.
Kweli. Eh, ni ukweli.
Mimi nauza hata nyanya, nikisikia unataka nyanya, mimi nakuuzia, sitakwambia Cynthia anauza, nitaenda nichukue kwa Cynthia na nikuuzie juu hiyo pesa sikuwa nayo.
Nyanya. Ukuzie na ni ukweli.
So don't be embarrassed of your money. Just go and work for your money. Yeah, it's important.
Ah, hiyo ni mzuri sana. Unasema pia una msichana yuko uni?
Niko na msichana, firstborn wangu ako campus saizi, Daystar.
Unaona bwana, yaani wewe first born yuko Daystar, wengine ndio wako baby class.
Imagine PP1, wa mwisho ako PP1. Na
Na wengine wao saizi ndo wanaanza sasa.
pole, unajua walikuwa kuna wengine unapata marafiki, nilikuwa na marafiki wanasema na ule kazi yake tu ni kuzaa. Baadaye anakuja kwambia mtu anafanyangaje anapata mtoto kijana, naambia mimi mguu ipande na ingine ipande na tunamaliza hiyo story.
Yo.
Sina nini ingine inaitwaje? Sina, what is it called? Sina formula.
Kwa sababu amepata wasichana tu peke yake.
Ndio sasa tufanye aje? Tufanye aje?
Na wazazi na wale wazazi ambao labda mtoto ako na unajua zamani bwana ulikuwa unaambiwa lazima usome, lazima usome.
Ama hana anatafuta.
Yani ukianza eti acting wanakuambia hii ni nini?
Mimi sasa Cynthia, mimi baba yangu alikuwa anakataa niende drama festivals.
Unapigwa.
Vile alianza kuona TV anaambia watu, "Mnaona mtoto yangu, mnaona mtoto yangu," naambia vile ulikuwa unanichapa. And I tell everyone, si kila siku kitabu kitakupeleka mahali. Mimi nilimalizia form 4 na nikamalizia hapo, hata certificate sikuwahi endea, and I'm making it in life.
Mpaka leo.
I'm making it through my talent. So never, and parents of nowadays, you don't need to limit your children.
Kweli. Yes.
Huyu mtoto wangu kuna siku amejilipia school fees kwa sababu ya usanii.
Usanii, yeye ana act pia.
Yeah, alikuwa, yes, alikuwa kwa, actually umeona Country Queen?
Sijaona, nitaenda kuwatch kwa YouTube.
My son was there. Amefanya tu vitu tu vitu, yeah, so don't limit your children.
Country Queen. Unaona? Kwa hivyo football, Atrainiwe.
Kama ni football anapenda, peleka huko, wachana kumsukuma kwa maths. Mimi mathematics ilinisaidia wapi? Ama nini, CRE, sijui CRE mlikuwa mnaita.
Kwa hivyo watoto wako wamekuiga pia kwa namani OT peke yake.
Wawili hivi. Na unaona na tuona wote wameshapitia mahali.
Huyo OT na mwenzake.
Kale kadogo ndio bado sijapitisha mahali.
Bado na lazima ukuze talanta.
Lazima nikuze talanta.
Jamani, kila la heri Nyaboke.
Sasa asante sana.
Tutakuita tena siku nyingine.
Asante, shukrani.
Haya.
Sauti za Radio Taifa. Fuatilia zaidi kwenye radiotaifa.co.ke.